Na heshima anakuja kunisalimia, ni watu mtu wa Chadema, lakini kwa CCM ni Esther. Na hata kama alikuwa anafanyiwa fujo, anakuja kwangu ananiambia, mwenyekiti wa mkoa, watu wako wanataka kunifanyia fujo. Nikamwambia tulia, tutawazuia na hakuna atakaye kufanyia fujo. Na Esther, uliyoyafanya haya sio wewe, ni Mungu ndiye alikuongoza ukayafanya. Na Mungu aliye mbinguni akuongezee siku za kuishi na kulinde. Leo ni siku tu ya kukupongeza wewe, lakini tunaomba tuna watu ambao wako humu tuendelee kuombea taifa letu na tuendelee kuombea nchi yetu. Kuna wengine hawataki amani ninavyoona, lakini sisi tuendelee kuombea. Nitakuacha na maneno machache ya Biblia. Mimi nampenda Mungu, ndio maana shetani akijaribu kwangu hawezi. Hata mimi mchawi akijaribu hawezi. Hata uje ujaribu hawezi, kwa sababu Yesu amejaa ndani yangu. Ndio maana hata wakati nimeacha wenyekiti bado niko sawa kabisa na nina nguvu. Na Mungu ameniambia nitakuongeza nguvu zaidi. Ila sitaki siasa, kwa sababu siasa inafanya unatukanwa sana. Watu wanakutukana, isipokuwa mwaka 2025 nikusaidia rais tu. Akishasaidia, nimemwambia rafiki zangu wote Lameck na Uchele, tunaacha siasa. Kwa sababu siasa unafanya wengine, hata mtoto mdogo anakudharau. Lakini Esther, mimi nakuombea Mungu wa mbinguni aendelee kukuongoza na kusomea Hesabu, kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 24 mpaka 26. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukuhifadhi na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Nasikia? Mungu wa mbinguni akupe amani kwa hayo uliyofanya, na Mungu akulinde, lakini usimwache Yesu. Ingawa tuna dini ziko tofauti, sisi tuko na Yesu. Yule Oshe ni rafiki yangu sana na naniita kwenye nabii, lakini sisi tuko na Yesu, anisamee tu. Kwa hiyo sisi tuendelee kumshika Mungu, lakini dhoruba inaweza kuja kwako. Sasa hivi umefungua, usidhani kwamba ukifungua hivi watu wote wanafurahi. Kuna wengine wanaleta dhoruba, lakini hizo dhoruba zinazokuja mshike Mungu tu, hizo dhoruba zitapita pembeni, hakuna itakayokuangusha kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa kumalizia, mkuu wa wilaya Tarime, huwezi kunifahamu, mimi nakufahamu. Mkuu wa wilaya, tulikuja kwako nikiwa mwenyekiti wa vijana wakati JK ndio bado rais. Mimi ndio nilichukuliwa wakati ule nikiongoza ongoza wale vijana. Sitasema mengi kwa sababu tuko kwenye hii, tukajua kuongea vizuri. Mimi nimekaa kwako mwezi mzima. Mwezi mzima niko Kibiti pale. Kwa hiyo wale Tarime wakiniona wanaona tu yule anatembea na kufahamu sana. Kwa hiyo siwezi kusema mengine, hayo nilishapita. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki, mkuu wa mkoa, endelea na kazi na Mungu akusimamie kwenye kazi yako na Mungu akulinde.
Mshukuru mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi kwa kunifahamu, lakini najua yale unayofahamu nitayafanya Tarime pia.
Asante na uyafanye.
Asante sana. Lakini nimshukuru mzee kiongozi wa wazee, mzee wangu Captain Sapita. Nimepokea sana ushauri wako, na kama tunavyojua wazee ndio wanaojua kila kitu na ndio wanaotushauri. Nitafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha utalii ndani ya wilaya ya Tarime, tukuze uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa wilaya yetu. Kwa hiyo nitafanyia kazi. Lakini pia nimshukuru kwa kutukaribisha, lakini pia kwa kuanzisha hii foundation. Pamoja na hayo, nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kiukweli mimi baada ya kuniteua kuja Tarime nimekuja kujiona.